Tena. Asante, na umependeza.
Asante.
Baby, leo nashika vidole vyangu umevipenda?
Nikwambie kitu. Yaani sio vidole vyako tu. Yaani kuanzia nywele mpaka unyayo mimi napenda.
Na mimi nakupenda pia. Tena napenda na hivi vidole vyako. Vizuri.
Sasa huo ndo unafiki. Hivi vidole vyangu kweli uvipende hivi jamani?
Unajua napendea nini? Napendea hivi vinywele vyako tu.
Sawa mama kweli.
Sasa mpenzi wangu, unajua kukutembea kila siku nakuja naondoka, kwa kweli mimi nachoka.
Haina shida. Wewe unamaanisha sasa unataka uhamie hapa. Basi hilo limeisha. Hapa ni kwako baby. Yaani muda wote njoo. Yaani ukitaka mwezi, mwaka, ni wewe tu mpenzi wangu. Mimi sina kipingamizi kuhusu hilo.
Sio hivyo bwana mpenzi wangu.
Ila
mimi bwana nimechoka hii kuja naondoka naondoka, bora tu tuoane. Ninachohitaji unioe niwe mke wako halali. Maana ya maisha kila itwapo leo ya hivi kwa kweli mimi. Bora nikae hapa kwako, nikupikie mpenzi wangu, nikufulie, tuishi kwa amani na upendo.
Onema, kweli unamaanisha?
Namaanisha mpenzi wangu, ndo maana nimekwambia.
Na mimi nikwambie kitu kimoja tu. Tokea nianze kuwa na wewe, hii midomo yako hii imeongea jambo moja kubwa sana. Kikweli mimi binafsi natamani sana mimi tuoane. Lakini nilikuwa nangojea tu wewe mwenyewe uanze. Kwa vile umeshasema hilo limepita. Ila naomba nipatie muda kidogo. Nipatie muda nitafakari kuhusu hili swala. Kila kitu mimi naamini kitakaa sawa.
Sasa mpenzi wangu, nisubirie kitu gani? Na kati wewe ndio unaoamua. Hata leo hii ukisema unioe unanioa.
Unajua ndoa sio jambo la watu wawili tu kama unavyofikiria. Ndoa ni jambo ambalo linahusisha watu wengi sana. Sio jambo tu kusema mimi tumekaa tumepanga basi inakuwa. Kuna watu hapo, kuna wazazi, kuna ndugu, sijui kuna nani, unajua eh? Kwa hiyo lazima tukae, tutafakari, tunaanzia wapi, tunamalizia wapi. Tukisema tukurupuke.
Hapo ndo ninapokupendea tu mpenzi wangu.
Baby.
Mwah. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante.
Samili, mimi ujio wangu kwako ni kutaka kujua kile ambacho kimekufanya mimi uniite. Maana najua ndugu yangu simu yako ulionipigia kwa haraka tu ni kuna shida. Hebu niambie. Shida yako ni nini?
Samkufu ndugu yangu, kwanza mimi nikusahihishe brother. Leo hii sio shida. Ili leo ni jambo la heri. Sawa? Unajua wewe ni ndugu yangu wa siku nyingi sana. Mimi tumetoka mbali sana. Toka enzi zote tupo shule kipindi hicho mpaka tunakuwa tunaenda kubeba mapela, tunafanya nini. Lakini kama unavyofahamu ndugu yangu, siku zote mambo huwa yanabadilika. Hata sisi wenyewe tunakuwa. Imefika hatua sasa hivi tushaanza kutoka hivi vitu hapa. Si ndio?
Kabisa.
Sasa kama unavyojua ndugu yako mimi nina mahusiano na Onema. Sawa? Na mahusiano yetu sasa hivi yamechukua muda kidogo. Sasa wewe kama rafiki yangu, wewe kama ndugu yangu, nimekuita hapa. Kikubwa ambacho nataka nikwambie, mimi nahitaji kumuoa Onema. Sasa nikaona nisikurupuke. Kama ilivyokuwa kawaida siku zote nikifanya jambo lolote lazima nikuite ndugu yangu uweze kunipa ushauri. Na hapa ndo nimeona nikupigie ndugu yangu bwana Samkufu, uje hapa unishauri juu ya jambo hili, tunaanzaje anzaje mpaka tufikie malengo yetu.
Samili, labda nikuulize swali. Onema unampenda?
Sawa. Mimi nina ushauri. Pia nahitaji kujua kabla sijakushauri. Unamfahamu vizuri Onema kiundani?
Hapo bwana, ndugu yangu, kikweli mimi simfahamu kiundani yule mtu. Ila tunafahamiana tu hivi juu juu. Lakini ni mwanamke tu ambaye nimetokea kumpenda na mwanamke ambaye nimemuona tofauti. Kama unavyojua fujufuju ambazo nimefanya, lakini sijai kukutana na mwanamke wa aina hiyo. Na ndio maana nimefikia tu kutaka kufanya huo uamuzi. Lakini kusema kumfahamu kiukweli nitakuwa mnafiki, simfahamu kivile.
Sawa. Ndugu yangu, ndoa sio kitu cha mchezo. Ndoa haina majaribu. Pia ndoa unatakiwa kumuoa mtu ambaye unamfahamu. Pointi yangu ni kutaka kumjua ili umuoe mwanamke ambaye unayemjua kiundani, lazima ujue ukweli kuhusu yeye. Ujue kabisa mwanamke huyu anapenda hiki, anapenda kile, nimfanyie hiki, nisimfanyie kile.
Ndugu yangu, mimi nimekusikia. Lakini sasa nitamjuaje?
Kumjua utamjua, lakini huwezi kumjua kupitia wewe mwenyewe. Unatakiwa kumjua kupitia yeye. Na utamjuaje? Kaa naye chini, umuulize historia ya maisha yake kabla kuwa na wewe, juu ya mahusiano ambayo ametokea. Kimsingi huwezi kumuoa mwanamke au kuwa na mwanamke kwenye mahusiano usiyemjua tabia zake, haswa kiundani.
Yaani kaka, kiukweli umeongea maneno machache lakini maneno ambayo yana maana sana na sikufikiria iko kitu. Ndugu yangu, kiukweli mimi nashukuru sana. Na ndio maana mimi nimekupigia simu ili uje hapa kwa vitu kama hivi. Mimi nikuahidi kaka, mimi nitafanya iko kitu.
Sawa, hilo ni jukumu lako. Mimi naomba nikuache.
Bwana Samkufu. Sasa ndugu yangu hata ukae kidogo.
Mimi nafikiri tutaonana baadaye ndugu yangu.
Yaani ndugu yangu toka ununue pikipiki sasa hivi ukai kabisa.
Zingatia hayo ambayo mimi nimekwambia. Baadaye tutaonana.
Haya bwana. Ndugu yangu na sasa hivi anawaza hivi tu yani. Hawazi kingine chochote za accelerator sijui clutch hivi tu. Neema, ule swala letu la ndoa lile mimi bado nalifanyia kazi. Lakini kama unavyojua mpenzi wangu, kabla kufikia ndoa kuna hatua lazima usipitie. Kwanza kuna hatua ya mapenzi. Pili kuna hatua ya uchumba. Alafu ndio ifikie ndoa yenyewe. Ndoa ni hatua ya tatu. Sasa kabla kufikia hatua ya tatu, kuna vitu mimi nilikuwa nahitaji kuvijua kutoka kwako mpenzi wangu. Nilikuwa nahitaji nijue historia yako ya mahusiano yaliyopita. Maana naweza nikajifunza kitu pia kupitia hiyo. Kama usijali, nilikuwa naomba uniambie mpenzi wangu. Onema, mbona hivyo? Ama hujapenda kitu ambacho nimekuuliza?
Hapana. Niko sawa. Samir. Si unataka kujua historia yangu iliyopita? Sawa, nitakuelezea. Lakini naomba uniahidi kitu kimoja. Kabla sijakuelezea, basi naomba uniahidi kama hutoniacha.
Na kweli sitakuacha Onema.
Basi sawa.
Onema.
Abe.
Nakupenda sana. Nikwambie tu ukweli. Wewe ni mwanamke pekee katika maisha yangu. Ni mwanamke ambaye umebeba hisia zangu. Onema, na kila sifa ya kuwa na mimi. Nakupenda sana. Na isitoshe, tuna muda sasa kwenye mapenzi yetu Onema.
Ila kuna vitu ambavyo mimi vinakuwa naviwaza juu yetu. Kwa nini tunaishi hivi? Tutaishi hivi mpaka lini Onema?
Vitu gani hivyo?
Kuna vitu navifikiria vya kufanya ambavyo ni muhimu kwetu. Ila sijajua we mwenzangu una fikra gani kwa sasa.
Hebu niangalie ndani ya mboni za macho yangu. Unaona nini?
Oh, Onema, ninachokiona kwako kwenye mboni za macho yako ni upendo tu uliojaa machoni na kwenye taswira yako. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Umejaa ndani ya nafsi yangu. Sioni mwingine zaidi yako. Kwa hiyo leo nimeamua nikutamkie tu live kwamba nahitaji nifunge ndoa na wewe.
Nimefurahi kusikia hivyo mpenzi wangu.
Nashukuru.
Sipingi kitu chochote kutoka kwako. Yaani wewe utakachokiongea basi ujue iko kimepita. Kwa sababu wewe unaishi ndani ya moyo wangu. Nakupenda sana Dennis.
Asante.
Huu upendo ambao umenionyeshea hapa basi ni dhahiri kabisa kuwa unanipenda mpenzi wangu.
Onema, nashukuru kusikia maneno yako matamu mazuri. Yananipa faraja na mimi najisikia ni mwanaume katika wanaume. Nakupenda sana.
Kama ulivyoniahidi, basi nazidi kumuomba Mungu ahadi zako zitimie. Nakupenda sana na sina mwanaume yoyote ninayemfikiria hapa duniani zaidi yako wewe mpenzi wangu.
Naamini Mungu yu pamoja nasi. Niseme tu kwamba jambo limefana. Nitafunga ndoa na wewe.
Asante Dennis, nashukuru kusikia hivyo mpenzi wangu.
Okay, love you.
I love you too.
Asante.
Asante. Mama,
Niambie mwanangu.
samahani kwa nitakachokiongea kama nitakukosea.
Bila samahani mwanangu, we ni mtu muhimu sana kwangu, we nieleze tu mamangu.
Mama, najihisi mimi ni mjamzito.
Unajihisi we mjamzito, una mimba?
Ndiyo, dalili ninazozisikia zote hizi, nahisi mimi ni mjamzito kabisa.
Ni sawa mwanangu unachokiongea, ila ningependa kukwambia mwanangu, kutokana na maisha yetu haya tuliyokuwa nayo, hivi kweli mwanangu unasubutu kushika ujauzito? Sisi tu hapa tulipo, maisha yetu, kula kwetu tunahangaika. Leo hii unaamua kuongezea mzigo mwingine, unategemea tunaishije? Mimi mama yako unavyoniona, maisha yangu ni ya kubangaiza, nilime kibarua ndio tupate kula yetu. Leo mwanangu unasubutu kushika ujauzito kweli? Unategemea nini? Sawa, sijakataa, hiyo ni mpango wa Mwenyezi Mungu na nashukuru. Ungechukua nani, labda ungepata magonjwa ningelalamika, lakini hicho ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Ila sasa huyo baba aliyekupa huo ujauzito, una imani naye kama atakutunza?
Mama, kuhusu hilo wewe usijali. Mimi nikimwambia muhusika, basi lazima tu atakubaliana na mimi.
Mwanangu, kuyatamka mdomoni ni mazuri sana, lakini kaa ukijua vijana wa sasa hivi atakupenda wakati mko kwenye mambo yenu, lakini ukimtamkia tu mwenzangu, mimi niko hivi, utamwona anapita uchochoroni kwanza. Hata kama ukija kumtamkia, sidhani kama atakuja kulipokea hivi. Na wajua vijana wa sasa hivi ni tofauti na enzi yetu. Kipindi chetu sisi mtu ukimtamkia vile tena wanakupokea kwa shangwe, sio sasa hivi.
Mungu aniepushe na hilo mamangu.
Mimi naamini kila kitu kitakaa sawa tu.
Ila sasa kikubwa, tukitaka kupata uhakika zaidi mwanangu, naomba uchukue hatua kwanza, uende hospitalini ukacheki kwanza, uone kama ni kweli au sio kweli. Umenielewa mama?
Sawa mamangu, mimi nitaenda kucheki ili nipate uhakika zaidi.
Sawa mwanangu, ila hakikisha huyo mtu aliyekupa ujauzito hakikisha anafika hapa.
Haya mamangu, nimekuelewa.
Sawa, nashukuru mwanangu, fanya kama nilivyokuambia.
Sawa mamangu.
Haya.
Haya. Mimi rafiki yangu, nia na dhumuni la kukuita hapa, nahitaji nikushirikishe kitu rafiki yangu. Mima, mimi kwa sasa ni mjamzito.
Mjamzito? Wewe Neema, wewe umejamini kitu gani mpaka kubeba ujauzito rafiki yangu? Ukiangalia hali yenyewe ya maisha hapa nyumbani ilivyo, wewe mwenyewe jinsi ulivyo, hali yako duni, unaenda kubeba ujauzito?
Mima, imetokea tu dharura, mwenyewe sikutegemea kabisa. Yaani sikupanga kabisa ili jambo litokee, lakini nitafanyaje sasa, lishatokea rafiki yangu.
Onema, kinga zote hizi rafiki yangu, umeshindwa kuwa mjanja kutumia kinga hata moja, unaenda kubeba ujauzito. Hivi unafikiria ni rahisi? Sio rahisi rafiki yangu kama unavyofikiria. Haya, huo ujauzito ni wa nani?
Rafiki yangu, utakuwa nani zaidi ya Dennis? Ni wa Dennis.
Dennis huyo anajua kuhusu hilo?
Kuhusu hilo bado hajui kwa kweli. Sijamwambia maana alikuwa sina uhakika kamili.
Na vipi kuhusu mama, anaelewa?
Kuhusu mama nimeshamuelezea kila kitu, na yeye ndo aliyenishauri. Kaniambia, wewe naona unahisi, nenda kwanza hospitalini ukapate majibu kamili. Ndio nikaenda hospitalini, ndio kagundulika kweli kile nilichokuwa nakihisi ni kweli, mimi ni mjamzito. Japo mama hakulipokea kwa uzuri sana kutokana na hali yetu ya kimaisha, lakini ndio hivyo, ishatokea rafiki yangu.
Hatari. Sawa. Mimi cha kukushauri rafiki yangu, nenda kwa Dennis kaongee naye ili mjue mnafanya nini. Hivi unajua kwamba kulea kiumbe ambacho kipo tumboni sio rahisi eh? Sio rahisi hata kidogo rafiki yangu. Kinachotakiwa muende mkaongee, mjue mnafanya nini katika hilo, kulikoni kukaa kimya kama hivyo. Lakini pia na yeye ajue anajiandaa vipi kuitwa baba, maana sio jambo jepesi, ni jambo kubwa hilo rafiki yangu. Ko jiandae, nenda kaongee naye, ujue atalipokea vipi na je atalifanyia kazi vipi. Sawa rafiki yangu?
Nimekuelewa vizuri sana. Dennis, unavyotazama macho yangu na uso wangu kiujumla, unaona ni?
Onema, naona mapenzi ya kweli tu yaliyojaa katika mboni za macho yako.
Oh, sawa. Na kingine?
Kingine, uzuri wako pia unachangia. Wewe ni mzuri sana.
Sawa. Dennis, siku zote anayepanda basi anategemea kuvuna alichokipanda, si ndio eh?
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, mimi ni mjamzito. Dennis, Mbona umebadilika? Haujafurahishwa na nilichokuambia?
Hapana. Onema, unajua siamini unachokiongea. Sikutegemea kama itatokea siku utaniambia kitu kama hicho, mpenzi wangu.
Amini hivyo.
Hivi ni kweli unamaanisha ama?
Kipenzi, kweli inamaanisha mimi ni mjamzito.
Asante. Asante Mungu. Onema, siamini kama naelekea kuitwa baba.
Dennis, nimefurahi kusikia hivyo kipenzi changu. Yaani yale niliyokuwa nimewaza kichwani mwangu ni tofauti kabisa na ulivyosema. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nikuahidi tu kuanzia sasa upendo wangu utazidi maradufu kuliko tulikoanzia. Nitazidi kukupenda sana kwa sababu unanijali na mpaka kuchukua maamuzi ya kunihifadhia kiumbe ndani ya tumbo lako. Oh, asante Mungu.
Asante kipenzi changu.
Nashukuru kusikia hivyo.
Ninachotaka kukuambia, nahitaji uwe baba bora sana kwa mtoto wetu.
Usijali,